Ingine mwecheche machaji na manyonyo. So kuna huyu KBC veteran presenter pale hivyo Mayienga FM. I think hiyo ni nini ya Kijaka station. Huyu msanii anaitwa Festus Amimo. Unacheki? So aliamua ni aje atake kakwela hapo hivyo kwa hiyo nini KBC station. Ako kakwela kanaitwa Ann Ngesa jo. Yaani nikakwela tu wakukamu jo. Unacheki njo aka jo. Akakuonyesha ni aje waingie choche. Hapo hivyo tu jiji. Amtoe moja ingine ngori alafu warudi wera. Au kwela akamuonesha haiwezi, nataka leo uigonge jo, wazee iraruke jo. Uigonge tuwe moshi. Ai, Mori akaenda akanunua nini mabulu pili jo. Kwanza nasikia alimeza saa zile zenyewe jo. So kakamu akaanza nini? Kudhombota na kale kabaridi jo, kiuka banyola chini ya maji, hakuna mwenye anajua. Hey, jamaa kapigwa na complication mtu wangu. Nini nini na ndivyo njoo alikanga jo. Kwela ameshtuka atadu nini? Huyu jamaa amenyuria kama ako nditni. Akaza nduru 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 hapo akaja masanse akakuja kupata jamaa alinyuria. So kwanza ukwela ndio first suspect kwanza. Lazima uende ujibu nini, ama uandike statement kweli endaje. Wakipata pia ukwela kwa foul, yeye pia ameulala jo. Usitake jua.
So this story of Festus Amimo and the mistress wanamuita Coleta has really blown up on social media na imetrend sana kwa sababu this guy died after wakikuwa kwa mission. So they were on a hotel nasikia and they booked a hotel room and early in the wee hours in the morning the guy collapsed, and it is alleged that he was using the blue pill that nobody knows. Wanasema it is an enhancer, it helps men to boost their bedroom game. So this story ime spread sana because they both work at Mayienga FM, they are colleagues and ni wameolewa both of them. They had a very nice wedding. The girl has a husband and the huyu mtu ako na the wife na all it is all over and people are saying RIP RIP to the man. Unaweza ona kulikuwa na video alikuwa anabebwa kutoka kwa stairs kama ako kwa machela. This is so sad kwa watu wa ndoa.
Mheshimiwa, sijui kama umemwona yule mwanadada.
Yeah.
Yule mwanadada ambaye alikuwa na Festus, alikuwa anafaa
Aende Festus.
aende Festus. Aende atombwe na Festus Amimo, yule mtangazaji head of Mayienga Radio. Alikuwa tu nasikia alikuwa tu amemwambia nimefika kwa gate. Napanda Uber. Ndio hiyo nimefika. Oh, nini nini. Jamaa in the process mtangazaji Festus Amimo akachukua Viagra immediately.
Immediately. Akameza.
Akameza akifikiria yule msichana alikuwa anaku.
Yeah.
Sijui kama umeona ile picha ya yule msichana.
Na nimeona ni msichana karembo kabisa, lakini mimi nauliza wasichana, why do you cheat your men?
Nasikia jamaa hali ilikuwa si hali.
Hali ilikuwa si hali.
Amemasturbate kidogo imeshindikana. Ikakuwa shida bin shida. Na mimi nataka kuambia wanaume hivi, wanaume, until you see the woman you want to sleep with, chukua vidonge umeze.
Na mimi nashindwa mheshimiwa.
Kama hujaona huyo msichana ukashika hivi, usichukue vidonge unameza. Hebu mawili matatu tu kuhusiana na
Na mimi nashindwa mheshimiwa. Ni kwa nini wanaume wanatumia Viagra? Uko na msichana ambaye ni msichana wako, demu wako unampenda. Ni kwa nini unatumia Viagra?
Wengine hawakujaliwa na bara. Unajua kama hauna nguvu ya kiume unapata uko na pesa.
Ha? Ehe.
Amimo hana nguvu za kiume lakini ako na
Shenzi sana mimi bwana. We kufa bwana.
kwenda huko kwa.
Kwenda huko.
The death of this man has really highlighted what happens in the offices. The death of this man has highlighted the torture our girls go through in these offices. Sasa this girl Coleta, she's alive, she's here. Her family distressed, like personally yeye akoaje? And let me tell you one thing, you will find that even that Coleta, there were ultimatums zenye aliekewa ndiye apewe hiyo kazi kwa hiyo ofisi. Leaders and big people are using our small girls in these office corridors. This is not content, and I have had over 35,000 followers. If I wanted content, I could not create such a content with the death of this man. But his death is just highlighting what is happening in these offices up here.
Na sio tu kwa kina Festus, ni kwa wengi sana. Our young girls are being exploited by leaders, are being exploited by people who should be protecting them. If we don't speak out today, there is nobody who is going to speak out for these young girls. There is nobody who is going to speak out for these young boys who are being humiliated out there. Let us call a spade a spade, and let us call out these people with these bad manners. If you are a married man, please stick to your wife. Leave alone our small children. Umefanya hata vijana wadogo hawaezi endea wasichana because we know you have slept with them. Please, wachaneni na watoto. Focus on our mama. If you don't want that marriage ikansoliwe na iblackmailiwe. This one we have to talk about. In life and in death. Ifurahishe mtu isifurahishe, it has to be said the way it is.
Mambo. Kuna hii story na trend ya huyu mkufi radio presenter Festus Amimo. Do you know what is happening? Nimeingia TikTok tu saa hii nakutana na hiyo trending news. Jamaa ameoa wife months ago. Miezi michache imepita. Alafu this man akaenda akakutana na mipango yake. Lakini wanaume nyinyi na nyinyi mnajileteanga mauti ya kujitakia. Sasa huyu jamaa ameacha wife nyumbani akaenda kwa lodging. Hebu search hapo Festus Amimo muone the trending story. Allegations zinasema jamaa alichukua side chick akampeleka in a very cheap hotel. A very cheap lodging. Imagine how rich the man is. Wanawake, yani wewe hauna standards, unapelekwa kwa ka lodging kale ka kunguni. Kufika huko dem akamdanganya jamaa akampa Viagra. After giving that man Viagra, Viagra ikamkolea mwilini, ikashinda immunity system, jamaa akacollapse akakufa. Kuna picha pia imeonyeshwa pia akiwa pale morgue, mjurusi iko hivi, ngwe. Iko imepiga saluti. Just search Festus Amimo, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake na muache umalaya, sababu there is always repercussions ya umalaya. Jamaa ameenda amecheat kwa bibi mwenye ameoa some months ago, hata ndoa haijadumu. Jamaa ndio huyo amekufa na Viagra in a lodging. Can you imagine mwili wako unatolewa lodging alafu mdudu umesimama mbwi? May God forgive his soul.
This is the house Mr. Festus has left behind. Yes, the renowned Mayienga FM presenter. This is the house he has left behind. A great man, a wonderful man, a man who has served this country well na akatengeneza jina yake vizuri. Finally, he goes to his grave without any single respect because of what? Tamaa ya dunia. Eh? A man living in such a beautiful house. You have achieved everything. Manze, let me tell us one thing, and let me tell you, and me included. Hii mambo ya kuhanyahanya tuifanye before we get into marriages. Like right now, before you get into marriage, tafadhali do everything. Ndio ukipatana na bibi, you don't leave such a beautiful home with a widow inside. Of course, now ona umeachia mwanamke nyumba kubwa hivi, a young age, because of just very, very uncommon things. I hope I'm speaking sense to your minds. I know most of you will think like, huu kijana anaongea juu mambo ya ndoa. I'm trying to save some people and I'm trying to save the society.
Sijui kama mlisikia hii story. Apparently kuna huyu mwanahabari alikuwa anatongozana na mke wa wenyewe, watu wangu. Alikuwa anatongoza bibi ya wenyewe. So kuna hii day alichukua ubibi akabook lodging, watu wangu, huko side za Oyugis. So akaenda kuenjoy. Usikii huyu jamaa alifaint wakati walikuwa kwa mechi, watu wangu, na kafa on spot. We mwanahabari, kuna vifo zingine zinakwanga tu coincidence.
He, sijaamini.
Sisi tunawaambiaga yetu, si tunawaambiaga venye kunaendelea, tunawapeaga mshene ya huku kwetu. Sasa huyu jamaa tumemwona ametrend sana na mnaandika rest in peace, sijui alikuwa mwanahabari. Sisi tunawaambiaga ya kwetu, msikubali hata sisi hii tupite. Hebu mtufafanulie, huu madamu ana trend sana na tujue shida ni nini. Tuliwaambia ya Triza tulikuwa tunawatafsiria na Kiswahili mnaelewa. Ya Muthoni ule mwimbaji tulikuwa tunawatafsiria na Kiswahili mnaelewa. Sasa ya Tashi na ne tunawaambia na Kiswahili na Kanyari mnaelewa. Kwa nini yenye mtaki kutuambia venye kunaendelea? Hebu mtufafanulie huyu madamu na huyu ni nini iliendelea? Kwa nini nyinyi mnatunyamazia? Hata nyinyi tuambieni. Kama sivyo tutarudi kuwaambia stori za kwetu, hata nyinyi mtuambie kenye inaendelea. Sawa? Mtoto.
Okay, sasa eulogy ya Festus itaandikwaje? Eulogy ya Festus Amimo itaandikwaje? He died in the line of duty.
Yes, mheshimiwa. Kuna bwana ya huyu msichana anaitwa Coleta Ngesa. Ann Coleta Ngesa. Huyu alipatikana na mtangazaji mashuhuri kutoka Mayienga FM.
Yeah.
Kuna huyu mwanadada huyu. So, kitu nataka kusema ni bwana yake ana feel namna gani? Bwana yake.
Hii mtu anaitwa Ngesa.
Hii mtu anaitwa Ngesa huyu. Bwana ya huyu msichana anaitwa Coleta. Anaitwa Ann Coleta.
Ann Coleta.
Unafikiri bwana yake ana feel namna gani? Taarifa zinasambaa kwa mtandao. Zinasambaa kwa mtandao kwamba mke wake alienda kufanyiwa ile kitu, alienda kutombwa na mtu akakufa, mboro ya mtu ikakufa kwa kuma yake. Unafikiri bwana huyu msichana ana feel namna gani?
Ai, mheshimiwa, unaona hii ni jambo kubwa sana. Wajua mke wako akiwa anadinywa na mtu nje. Na wajua mimi najua walikuwa wanafanya kisirisiri. Lakini sasa yeye mwenyewe ashajua waziwazi ya kwamba mke wake alikuwa anadinyiwa. Mimi kama ningekuwa Ngesa, na Ngesa nataka usikie hii. Usifukuze huyo mtu, huyo bibi. Kwa sababu wewe ndio haukuwa unamdinya vizuri.
Lakini hii jamaa pia yeye ni shenzi sana. Hata wewe utumie Viagra.
Wewe tumia Viagra. Hii mtu wako anataka Viagra.
Ili mke yako asitoroke toroke, tumia Viagra. Ili umtosheleze.
Na mimi nataka usimeze hizi Viagra tatu.
Lakini hii Coleta alikuwa ng'ombe bwana, alikuwa ng'ombe. Kwako na nyuma mzuri.
Nyuma mzuri.
Nyonyo.
Nyonyo. Na mimi Coleta namba yangu ndio hii, nataka unipigie mimi pia ni kuonje.
Wacha hiyo. Wacha.
Bwana zenu. Huwezi kuwa wewe ni mwanamke na unataka kuwa na wanaume wawili ama wanaume watano. Kwani siku hizi mnataka kufanya polygamy? Mna compete na wanaume nyinyi wanawake. Festus Amimo, nikuulize, wewe mtu mkubwa, a very big journalist in Kenya, unaweza chukua mwanamke bibi ya mtu aje mnaenda na yeye kwa lodging, sijui 8th floor, 9th floor huko, unaenda unakula Viagra alafu unakufa. Unakula Viagra before huyo mwanamke afike alafu mnakufa. Festus Amimo. Festus Amimo. Festus Amimo. What have you done bwana? Umepea familia yako aibu kubwa sana wewe. Na hao wanawake muridhike na wanaume wenu. Huwezi kuwa uko kwa ndoa na uko na tamaa. Kama unataka kufanya mambo ya umalaya, toka kwa ndoa fanya umalaya. Toka kwa ndoa fanya umalaya. Wanawake mko na macho mbaya mbaya sana siku hizi. Hao wanawake hawawezi pumzika kwa ndoa. Anadanganya bwana yake, akishatoka kazi anaenda anadanganya bwana yake ati mara ho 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 ho, I have overtime, mara nini naenda kazi usiku, will you pay for my bills? Kumbe anaenda kunyoroshwa na mwanaume. Wewe Festus Amimo. Festus Amimo wewe. Festus Amimo, the CEO of Mayienga KBC Kenya. Umeamua uende ukufe na collector. Unakula Viagra alafu unaenda unakufa kwa lodging. Now you are a very big person in this country. Unaenda unakufa, umalaya inakuwa ndani ya, yani sasa bibi yako atasikia aje hiyo kitu ina sound aje wewe? Wanaume saa zingine mkwange na adabu, mkwange na adabu. Hizi vitu tunasema hapa kila siku, mkwange na adabu. Na wanawake mkwange na adabu ya ndoa.
Mkwange na adabu ya ndoa. Wacha ujinga, mtu mkubwa, kuwa na adabu. Kama unataka kufanya mambo ya umalaya, toka kwa ndoa, enda fanya umalaya huko. Sasa saa hii umekosa kazi, hiyo kazi umepoteza, uwe bwana yako atakuacha na watoto wote watakuacha, utapata aibu wewe mwanamke wewe. Ndoa yako umevunja, kazi imeisha. Kazi imeisha na ndoa yako pia umevunja. Na may your soul rest in peace, Festus Amimo, and may you go and stay with your maker in heaven. Umalaya umefanya ya hali ya juu sana hapa Kenya, na imejulikana kumbe ulikuwa unaishi na spirit ya umalaya ndani ya roho yako, na you are a big advisor, una advise watu. Wewe ndio unajua ku advise watu, una advise watu, na wewe ndio umbwa mwitu wa umalaya. Wewe ndio umbwa mwitu wa umalaya. Wewe ndio unafanya umalaya kubwa sana. Eh? Eh? You don't respect yourself. May your soul rest in peace. Na ikuwe funzo kwa hawa nini journalists wenye wamebaki hapa Kenya. Ma journalists hii inafaa muongee. Journalists wale wamebaki hapa Kenya hawa wanafanya umalaya bado. Hiyo ni a very big lesson to you guys. You should know that one, that umalaya, kasumba ya umalaya inaua watu. Kasumba ya umalaya inaua watu. At the end of it, people will know that ulikuwa unafanya umalaya. Yes. May your soul rest in peace.
Rest in peace, Festus Amimo. Jowadu ok thoe. Ok thoe. Hmm? Dhako ihadho mana 3 minutes kata 2 minutes tiaye. Hmm? Iaye. In kucho dhi mana 3 minutes titieko gimoteri kocha. Blue pill mar ang'o? Hmm? Why do you want to please a woman when sex should last only 3 minutes? 3 minutes, even 2 minutes, 5 minutes. Shine. Shine with your seconds. Huh? As long as you can pour your mineral resources and get satisfied, that is okay. Stop trying to please a woman. Hmm? Do whatever, fanya ile imekupeleka pale. Huh? Ok thoe. Huh? Onge Guinness World Record. Onge Guinness World Record e nyamo dhako. Onge. Huh? Sex en mar nyuol, ok en kata mar enjoyment, en mar nyuol. Idhi kuchocho 2 minutes titieko gima oteri kochacha tiaye. Huh? Koro kiwenye kimuonyo blue pill eko idhi e polo. Hmm? We tiyo gi blue pill. Hmm? Blue pill mar ang'o? Ok thoe. Eh.
I've been up and down for the last 2 weeks, and I just heard today that Amimo died, and I'm like, Amimo of all the people, what happened to him? Was he involved in an accident? Was he sick? Or was he poisoned or something? And I hear whatever happened, happened. As someone that is not so holy, I'm not going to judge him. But again, of all the people, Amimo, why? Anyway, piny osiko toxic ya jokama. Nondegi kwe Festus.
Man to man talk. Hii ni man to man talk guys. Unaona huyu mwenye ako hapa, huyu anaitwa Festus Amimo, na huyu dem ndio alikuwa anampatia style deadly deadly.
Rasta si gangsta na pasha na washa shikisha tamasha tavusha mipaka tandika mikeka chunga teleza jaribu eleza hakuna kucheza na kupembeleza tuna wajibu wa kutekeleza ni taratibu kusema kutenda chakula hula, hula, hula.
Tunaifanya tena,